Kama ambavyo mmeshuhudia leo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilikuwa na ugeni wa mabalozi takriban 43 ambao wako kwenye nchi mbalimbali wakiwakilisha nchi yetu. Lengo la ziara yao ilikuwa kuangalia jinsi ambavyo sekta yetu ya mawasiliano inaendelea, kupata changamoto zilizopo, lakini zaidi ni fursa gani ambazo zipo kwa ajili ya wao kwenda kuzitafutia ufumbuzi maeneo ambako wanafanya kazi. Tumekuwa nao na tumewaeleza mambo jinsi ambavyo sekta inakuwa, lakini tukawapa hata fursa ambazo zipo, na fursa ambazo kwa sasa zipo nyingi, ni mojawapo ni ile ya kuwa na kiwanda chetu cha kuassemble au cha kuunganisha simu janja, smartphone. Lengo letu kama nchi ni kutumia broadband katika maeneo yote mpaka vijijini, lakini tunafahamu changamoto kubwa ni namna ya upatikanaji wa simu janja au smartphones kwa watu wetu ambao wako vijijini. Kwa hiyo tunaloomba au tulichowaomba ni kuhakikisha basi tunafanya kazi kwa kushirikiana, tupate wawekezaji ambao wanaweza wakawa wakatuwekea kiwanda cha kutengeneza simu janja hapa nchini. Lakini la pili, tumeomba ukisha kuwa na sekta inayokuwa kama ya kwetu hapa nchini, leo tuna simu nyingi sana, zaidi ya milioni 40 ambazo ziko majumbani mwa watu, lakini pia hizo ni zile zinazotumika. Tukijiuliza tangu tuanze sekta yetu ya mawasiliano hapa nchini, ni simu ngapi ambazo hazitumiki, ambazo tumezitupa au ambazo tumeziweka tu? Kumbe tunahitaji sasa kuwa na kiwanda cha kuzihudumia simu ambazo zinamaliza muda wake wa matumizi. Katika simu hizi yamo madini mbalimbali. Madini haya kuna gold, kuna dhahabu ndani, kuna shaba ndani. Kwa hiyo ukiwa na kiwanda ambacho kinaweza kikachambua, kikaondoa madini yale yakakusanywa, tayari inakuwa ni rasilimali kwa ajili ya kuuzwa. Lakini yale mabaki pia kiwanda kile kinaweza kikayasaga na kutengeneza kitu kingine. Kwa hiyo ni kiwanda kingine ambacho tumewaambia waweze kutusaidia huko nje kupata mwekezaji katika maeneo hayo.
Na tumejionea mengi kuhusu uwekezaji ambao tayari umefanywa na serikali katika sekta hii ya udhibiti wa mawasiliano haswa ya kielektroniki na njia ya simu. Ni vizuri tu tuelewe kwamba teknolojia ya mawasiliano ndio ni muhimili muhimu sana katika maisha ya mwanadamu katika ulimwengu wa leo, si katika sekta ya biashara, lakini hata katika sekta ya usalama pia. Wengi mnafanya biashara mitandaoni, wengi wana transact pesa kwa kutumia simu, lakini leo tunaishi katika ulimwengu mtu anaweza aka host website akiwa aka launch website akiwa Maldives, host akawa yuko Marekani, lakini anayekuja kupata madhara either ya kibiashara au yuko Tanzania. Katika hali hiyo sisi kama nchi tunafanya nini, either kisheria, lakini pia in terms of equipment. Sisi ubalozini sasa hivi tunatoa visa za kielektroniki. Ni mifumo ambayo lazima waliokuwa Dar es Salaam, sisi tuliokuwa Berlin tusomane. Hapo hapo kuna watu wanaweza wakataka kujitajirisha labda kwa kujaribu kuchokonoa mifumo ya aina hiyo. As a country what do we do? Kwa hiyo niseme tu tumeona uwekezaji mzuri sana uliofanywa na TCRA na nachukua fursa hii kuipongeza serikali kwa uwekezaji wa namna hiyo, haswa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na ni kitu ambacho sisi wa Tanzania na Waafrika lazima to strive if we are at all to survive katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Asanteni sana.